Za mininga au mti gani mgumu zaidi unaofikiria, uwe na bati za kitaalamu kiasi gani, hiyo nyumba itaanguka. Katika katiba, muundo wa serikali ndio msingi wa kwanza wa katiba. Muundo wa serikali ndio unaokuambia huduma ya maji itatolewa vipi, ndio inakuambia afya itatolewa vipi, haki za binadamu zitapatikana vipi, kwa sababu ni serikali utakayoichagua ndio itakayosimamia hizo huduma. Huduma sio katiba, huduma. Na nashukuru Sitta ameiweka vizuri juzi kwamba ibara ya kwanza na ibara ya sita ndio msingi, inabeba ibara zingine zote. Yeye akatumia neno ibara zingine zote ni nyongeza kwa lugha ya Samuel Sitta. Kwa hiyo naomba Watanzania watuelewe, wasing'ang'anie kila mmoja kwenye kile kitu chake kidogo. Haya yatawezekana kama una serikali bora. Kama mfumo wa serikali bora haukuainishwa ndani ya katiba, iwe ni serikali mbili au serikali tatu, mfumo huo tusipokubaliana, kesho tunaweza kuanza ndio tuingize humu ndani haki ya wanawake, alafu unaiweka wapi? Tukubaliane tunaweka haki ya vijana, alafu unaenda nayo wapi? Ni lazima tukubaliane kuna msingi, ibara ya kwanza na ibara ya 60. Sasa ili nionyeshe hiyo, nataka niwaambie kabla ya Ijumaa ijayo ndio itaonekana bunge linaendelea au halitaendelea. Na sisi nataka wajue hilo, bunge litaendelea au halitaendelea. Kitakachofanya bunge lisiendelee ni mfumo huu wa unafiki wa CCM. Kitakachofanya bunge lisiendelee ni hila zinazotumika na CCM kwa kumtumia mwenyekiti wa bunge, kwa kutumia kamati za uongozi, kwa kutumia kamati ambazo zote wanaziongoza, ukiacha kamati wale watano walioongezwa jana, na yenyewe bado tuna mgogoro. Waliongezwa kwenye kamati ya uongozi jana, bado tuna mgogoro. Na hilo sina hakika kama leo wenzetu watakuwa wamefikia mwafaka kwenye lile. So walimondoa Lipumba, aliondoka, wakampelekea masharti. Jana asubuhi wakawavamia bila wao kujua na kwamba hiyo hoja italetwa, wakaenda kutangaza watu wengine. Na bahati mbaya na Mbowe hakuwepo ukumbini, hakuna mtu tena wa kwenda kusema hapana, Mbowe kataa. Sasa niseme hilo linafanyiwa kazi, lakini kitakachoamua bunge kuendelea au litaisha sio kama Spika Sitta anavyosema. Samuel Sitta ametangaza juzi kwenye kamati kwamba bunge litaendelea mpaka tarehe 9 Mei. Likifika Mei, kama halitakuwa limemaliza, watasimamisha waende kwenye bajeti, watarejea Agosti. Watanzania tunasema huo ni ufisadi, ni ubadhirifu wa hela. Tunataka sisi hizo hela mnazokaa Dodoma kubishana, wakati tunajua CCM haina dhamira ya katiba mpya, hizo hela ziende kwenye maendeleo yetu. Kwa hiyo kama ni kuvunjika, itavunjikia kabla ya Alhamisi. UKAWA tutakuwa mwisho kuivunja. Tutakuwa tayari kuridhiana, tutakuwa tayari kujadiliana. Safari hii hatuko tayari kuburuzwa. Maridhiano yana mwisho, maridhiano yana mwisho. Kuburuza watu ambao tunajua tuna wananchi nyuma yetu ni kutufanya sisi tuwe mazuzuzu, na hatuko tayari kwa hivyo. Nawashukuru sana, niwaombe sana, niwatakie heri, kwa sababu mimi baada ya hapa nitaondoka, lakini niwatakie pia wale watoa mada wetu ambao wamekubali kwa dakika ya mwisho, maanake hatukuwa na muda wa kuandaa, tumewapa dakika ya mwisho kazi nzito. Naomba mtatupa maelekezo, mtatupa mwongozo, mtatusaidia. Mwongozo huo una lengo moja tu. Sisi tumetoa mwelekeo katika hotuba zetu, tutataka nyinyi mtusaidie tupate input. Mkutano wa nje wa hadhara ambao kesho tunaufanya.
Na nadhani tukitoka Tanga tutakuwa na mkutano Muheza, tutakuwa na mkutano Mkata. Tutatoka pale tutaenda mkoa mwingine, tutakuwa na mikutano nchi nzima kama UKAWA. Lakini ili mikutano hiyo ifanye kazi, tunataka vikundi vidogo kama vya kwenu vitusaidie kuchanganua na kutupata mwelekeo ambalo halina mjadala, ni kwamba rasimu ya serikali tatu iliyoko mbele yetu, ambayo hatuna matatizo irekebishwe, ambayo hatuna tatizo ifanyiwe ukarabati, lakini msingi usiguzwe, hilo halina mjadala. Ndio msingi pekee ulioko mbele ya Bunge, ndio chombo halali kilichoko mbele ya Bunge, ndio kitu kilichofanyiwa kazi na Tume ya Warioba. Hilo sisi hatuna mjadala, kwa sababu wananchi ndio wanaotunga katiba yao. Hatutungiwi katiba na CCM na wala hawatungi katiba Chadema na CUF na NCCR. Tutakapofika sisi NCCR, Chadema na CUF, tukianza kuingiza maslahi yetu, tukataeni, anzeni kutufukuza tangu humu ndani. Tukibeba maslahi ya Watanzania, maoni ya Watanzania, tuungeni mkono. Wangapi wanatuunga mkono? Asante sana. Wale watu wa mada, kama nilivyosema, tumewasukiza. Naomba radhi sana, lakini mtuwie kwa niaba ya wenzangu, naomba msamaha. Lakini wamekubali, naomba wapigieni makofi kabla hata hawajaanza kuzungumza. Naomba sasa kwa heshima zote niseme katiba mpya oye! Tanganyika oye! Zanzibar oye! Jamhuri ya Muungano oye! Anayefikiri kuna mtu anataka kuvunja Jamhuri ya Muungano hayuko sawa kichwani. Anayefikiri tafsiri ya muungano ni serikali mbili tu hayuko sawa kichwani. Anayefikiri kwamba nia njema iko CCM tu, haiko kwa vyombo vya upinzani, hayuko sawa kichwani. Anayefikiri kwamba serikali iliyoko madarakani ndio peke yake yenye hati miliki, sisi wengine sio Watanzania na Watanzania wote ni second class, hayuko sawa kichwani. Asanteni sana.
Asante sana, asanteni sana. Wamekwisha zungumza makatibu wakuu wa vyama vya UKAWA na hawa ndio viongozi wa UKAWA nje ya Bunge. Naomba tuwapashie kwa heshima kubwa sana. Pasha, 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 choma choma. Asanteni sana, asanteni sana. Waheshimiwa wanakongamano, nikisema kwa neno moja mambo ambayo makatibu wakuu wametuambia ni kwamba kinachotakiwa kujadiliwa ndani ya ukumbi wa Bunge la Katiba ni rasimu ya Warioba. Kweli si kweli? Mwenye rasimu yake yoyote yule atafute utaratibu, aunde bunge lingine, awasilishe, watu watoe maoni, aite bunge lingine likajadili. Yoyote yule mwenye rasimu, awe Kikwete, awe CCM, awe mtu yoyote, kama ana rasimu nyingine tofauti ya Warioba, atafute sehemu nyingine, sio bunge lililoko Dodoma sasa hivi limekaa kwa ajili ya rasimu ya Warioba. Sawa sawa. Na sisi tumesema tutakuwa na UKAWA nje ya bunge, maana wenye viti wetu wote wako bungeni. Yuko Profesa Lipumba bungeni, yuko Mheshimiwa Mbatia bungeni, yuko Freeman Mbowe bungeni, wanaongoza timu ya wabunge, lakini makatibu wakuu wako nje ya bunge, wanaongoza timu ya uraiani. Tutapambana, tutafanya makongamano, watafanya mikutano ya hadhara mpaka kitaeleweka na kitaeleweka tu. Walipiga Zanzibar, wamepiga Mwanza, tunapiga hapa, kesho wanapiga Tanga, Kesho kutwa tunaelekea kwingine. Tunataka Watanzania mjiandae na Dar es Salaam mjiandae. Amesema Dr. Slaa, inawezekana bunge likavunjika wiki ijayo kwa sababu hatutakubaliana na serikali nyingine yoyote isipokuwa serikali ngapi? Likivunjika, wabunge watawasili Dar es Salaam, tutawapokea wakiwa wanakuja mashujaa wetu, tutaiamsha Dar es Salaam na Ikulu iko karibu, watajua joto ya jiji. Kwa hiyo makamanda, naomba kwa heshima kubwa sasa, kabla ya kwenda kwa watoa mada wetu, ameingia naibu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Mheshimiwa Julius Mtatiro ambaye ni mbunge wa Bunge la Katiba linaloendelea Dodoma. Tunaomba angalau kwa dakika 10 aweze kutueleza kwa kifupi ni nini kinachojiri bungeni Dodoma kabla ya wataalamu wetu hawajaja kuwasilisha. Mheshimiwa Mtatiro, karibu sana na wananchi makofi tuweze kumsikiliza, tujue nini kinajiri. Karibu sana.
Wapiganaji, habari ya mchana. Hivi hapa salamu yetu ni nini? UKAWA, katiba mpya. Na nakushukuru MC, meza kuu, na mtambua katibu mkuu wa Chadema Dr. Slaa, na mtambua pia kaimu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi na katibu mkuu wa unajua nilikuwa na wewe mkubwa wangu pale sijamuona, na tunatoka wote Mara. Kaimu naibu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF nimemwona pale Shaweji Mketo. Kwa sasa mimi sio naibu katibu mkuu kwa sababu yeye yupo, na nilikuja tu kwa ajili ya shughuli kama mbili, na moja ni hii ambayo nitaifanya hapa kwa dakika chache, na sitataka kuwachosha sana, nitasema tu vitu vichache. Cha kwanza, baada ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa wale wajumbe 201, sisi ambao tupo pale bungeni tumekuja kustuka, wale watu 201 wananchi wanadhani eti ni wakulima, ni wavuvi, ni nani. Asilimia 99 wote ni viongozi waandamizi na makada wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kule eti pana taasisi zinadhani watu wake waliteuliwa kwenda pale, wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, na pana watu wameletwa mule, wengine hata kusoma na kuandika hawajui. Wengine wamekuja pale na ndala, wanatolewa waende kununuliwa hata viatu. Kwa hiyo pana matatizo makubwa. Unawaza hawa ndio wanakuja kujadili katiba yenye makurasa na makurasa. Kwa hiyo unapata matatizo makubwa. Kwa hiyo baada ya uteuzi ule tumekwenda bungeni. Pana watu wengi walikuwa wanadhani bunge la katiba likifika linaanza. Bunge la katiba likifika lazima muweze kujadiliana na kukubaliana juu ya kanuni. Kwa hiyo wenzetu waliandaa kanuni wakaziwasilisha bungeni, na lengo lao walikuwa wamepanga ati siku mbili kanuni zile zimeshapita. Kama alivyokuwa anasema hapa Dr. Slaa, walikuwa nadhani ni lile bunge la kawaida la kusema ndio. Kwa hiyo wakakwama, tukakataa kata kata, tukawaambia hata toka mtu humu ndani lazima tukubaliane, tutatengeneza kanuni ambazo zinatufaa, sio kama za bunge la kawaida. Kwa hiyo baada ya mapambano ya muda mrefu, kwa kweli tukafanikiwa kutengeneza kanuni nzuri kabisa. Na hata baada ya kutengeneza kanuni na bunge kuzipitisha kama azimio, walileta majaribio kadhaa ya kufanya mabadiliko makubwa ya kanuni, tukakataa. Ukiachilia mbali mabadiliko ya jana ambayo in fact hayatuathiri kitu chochote, kwa sababu msingi wenyewe wa kanuni zile uko pale pale. Awali walitaka kubadilisha ule msingi, tukakataa.
Lakini tokea tumefika Dodoma, Watanzania wengi walikuwa nadhani bunge la katiba ni la kwenda kujenga maridhiano na haki na kupata katiba. Lakini kwa bahati mbaya CCM wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali. Kwanza wakaweka mkakati wao katika kikao chao cha wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwamba mawaziri wote akiwemo waziri mkuu waanze kukutana na makundi mbalimbali wakiyapatia chakula, vinywaji, pombe na bahasha za fedha. Wakaanza utaratibu ule, wamekutana na makundi mbalimbali kwa namna hiyo, wanakutana na wakulima, waziri wa wafugaji anajidai ndio anakutana na wafugaji, ana vikao nao. Wakasisitiza lazima wenye viti wa kamati wote waweze kutokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini tuliwasisitiza kwamba hili ni bunge la Watanzania, sio bunge la Chama cha Mapinduzi. Sasa mkijaribu kufanya wenye viti wa kamati ambao wanaunda kamati ya uongozi wote wawe Chama cha Mapinduzi, lazima tutapata matatizo makubwa. Lakini wenzetu walikataa, waka move forward, na tulipoona, kwa sababu zile kamati 12 zinapokutana wajumbe wengi pia wanatoka Chama cha Mapinduzi, tulipoona tayari ni wengi na mwenyekiti wa kamati anapitishwa kwa ile kura wanaita simple majority, ile tu ukishinda hata kwa kura mbili ama moja, wewe ndio mwenyekiti. Tukaona hatuwezi kuendelea kupambana na jambo hilo. Kwa hiyo wakachukua zile kamati zote wakahoji, na sasa ndio tunapata haya matatizo. Na kwa bahati mbaya wakadhani ili kuifanya kamati ya uongozi iweze kuaminika na kukubaliwa, wakamtwisha mzigo Mnyamwezi Profesa Lipumba ati ndio aende kutumikia matakwa yao. Nadhani yote mliona Profesa alikataa na alieleza yeye hakujiunga katika siasa kwa ajili ya kwenda kutetea tumbo lake, alikwenda kuwatetea Watanzania, na akasema sio haki kwa utaratibu ule, na akakataa. Lakini pia debate hii ya kamati ya uongozi imeendelea. Nadhani mtazidi kuifahamu kwa kadri ambavyo tunakwenda kuanzia Alhamisi ya wiki hii. Lakini sasa hivi sasa bunge maalum liko katika kamati, linakaa katika kamati, na kamati nyingi zimemaliza sura ya kwanza na sura ya sita. In fact hapakuwa na muda wa kutosha wa kufanya majadiliano kwa sababu ni siku 3 na zile sura ni deep. Na kwa nini hakuna muda? Ni kwa sababu mchakato wa katiba unafanywa kuwa ile mnaita for faster, mbio mbio, unakimbizwa. Sasa ikiwa tunatengeneza katiba kwa kulindwa na muda, tutapata matatizo makubwa, kwa sababu nchi nyingi ambazo zinatengeneza katiba wanatengeneza katiba mpaka wapate content, wapate yale maudhui ya katiba ambayo wananchi wanayataka. Lakini sisi hapa tunakimbizana, tunaangalia muda gani. Kwa hiyo siku 3 tumejadili sura hizi, na wengine hata fursa ya kupata kuchangia hatukupata. Kwa hiyo ni matatizo makubwa, lakini tume move forward, na nadhani kuanzia Alhamisi ripoti zitatolewa katika bunge, na naomba muweze kufuatilia, muweze kujua nini ambacho kinaendelea. CCM walikuwa walidhani mambo yatakwenda kirahisi, lakini naweza kuendelea, naona imerudi. Walidhani wataendelea kirahisi. Kati ya kamati 12, maana kila ibara mnaipigia kura kwenye kamati, na wao ndio wengi katika kila kamati, lakini kati ya kamati 12, kamati 4 CCM walikwama, hawakupata theluthi mbili bara wala Zanzibar, walikwama kabisa kwenye kamati. Kamati zingine 4 hawakupata theluthi mbili Zanzibar. Kamati 4 wakapata theluthi mbili pande zote mbili za muungano. Nini ambacho kinaanza kuonekana hapa? Kinachoanza kuonekana ni kwamba Watu wamejipanga vya kutosha, na kwa sababu upande wa bara wao tayari wamekwisha fikisha theluthi mbili hata katika bunge maalum, lakini Zanzibar hawana hiyo theluthi mbili. Sasa tekniki ambayo wameanza kuitumia ni kuwatisha wajumbe. Pana wajumbe mpaka wametishiwa kupigwa, na ripoti mtazisikia Alhamisi zikisomwa. Pana fedha, pana watu wanapeana mpaka bahasha kwenye kamati. Kura inakaribia kupiga, wakati kura zinakaribia kupigwa, unamuona hata waziri tu ana heshima yake anapitisha bahasha kwa mjumbe ambaye anadhani akipata kura yake basi watafikisha tu. Kwa hiyo pana mazingira ya rushwa ya kutosha. Na hivi sasa niseme wabunge wa Chama cha Mapinduzi wanachangisha shilingi 100,000 moja, na tumethibitisha zinawekwa katika mfuko maalum kwa ajili ya kuwahonga watu wanaoongeka ili waweze kutafuta theluthi mbili. Kwa hiyo hii ndio hali ambayo inaendelea Dodoma. Kwa hiyo fedha wanachangishana, lakini zingine nadhani system inaziandaa. Lakini sisi tumesema hakuna wasiwasi, tuna timu nzuri hodari. Kama ingekuwa ni timu ya dunia, timu yetu unaweza kaita Barcelona. Mi ni Arsenal na Barcelona huwa kila ikikutana na timu yangu Arsenal, huwa Arsenal tunafungwa. Kwa hiyo Barcelona ni timu bora. Sijui sasa hivi kwa Spain ni timu ipi bora. Timu yetu ni nzuri, bora. Bahati nzuri tumepata viongozi wote wakuu pale ndani wa vyama vyetu, Chadema, CUF, NCCR, na wamekuwa na nguvu za kutosha, na viongozi waandamizi tuko pale ndani, na tuna mikakati ya kutosha ya kuhakikisha kwamba japokuwa CCM wanadhani wao ni wengi, lakini kwenye swala la katiba, katiba mpya yenye matakwa ya Watanzania lazima ipatikane bila kujali wakina nani wengi, wakina nani wachache. Sasa nimalizie, maana nilisema naongea kwa kifupi. Alikuja Mheshimiwa Rais kuhutubia Bunge kama nyote mlivyoona. Badala yake yeye kama mkuu wa nchi ambaye anakwenda kuhutubia Watanzania wenye dini tofauti, mitizamo tofauti, itikadi tofauti, badala aje kuhutubia kama rais wa nchi, akaja kuhutubia kama mwenyekiti wa CCM ambaye amekuja kuhutubia mkutano mkuu wa CCM, na kina Lipumba, kina Mbowe, kina Mbatia na kina Mtatiro ni waalikwa kwenye mkutano mkuu wa CCM, na akaja kuweka misimamo ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani wote mliona. Na anakuja na hoja dhaifu, hoja nyepesi. Kwa mfano mmoja anasema mkiunda serikali tatu patakuwa na dola ya Tanganyika. Anasema ukishaunda dola ya Tanganyika, hii inawahusu wa Tanganyika, haiwahusu wa Zanzibar, na kwamba Wapemba na Waunguja watafukuzwa Tanganyika. Jamani, uongo, uongo. Hivi Wakenya si wanaishi hapa? Wamarekani si wanaishi hapa? Wachina si wamejazana hapa? Sasa kama hatujaanza kuwafukuza Wachina na Wamarekani, aisee, yani akitaka kutupeleka eti Wazanzibari watafukuzwa hapa, labda tuanze kufukuza Wamarekani, Wachina, tufukuze kila mtu wa nje, halafu Mzanzibari ndio atakuwa mwisho kufukuzwa Tanganyika. Hoja ya kipuuzi, hoja dhaifu tu, dhaifu tu ile. Huwezi kusema utakapounda dola ya Tanganyika Wazanzibari watafukuzwa, Wamarekani wamefukuzwa, Wakenya wamefukuzwa, Waganda wamefukuzwa, wa South Africa wamefukuzwa. Hoja ya kitoto, sawa sawa. Hoja nyingine, maana ndio namalizia hivi, kisha nimkabidhi MC. Hoja nyingine, eti rais wetu anasema hatuwezi kwenda kwenye serikali tatu kwa sababu matatizo ya serikali mbili, kero za serikali mbili zimekwisha tatuliwa. Si ndio rais anasema hivyo? Ripoti ya Jaji Warioba Na bahati nzuri Jaji Warioba amewasilisha ripoti yake bungeni na Watanzania wakamsikia, na ameeleza vitu vya wazi. Kwa mfano, Warioba aliwatajia lundo la makamati. Kero hizi za muungano Zanzibar zilikwisha undiwa kamati 13 za kutatua kero za muungano, na kero za muungano hazijatatuliwa. Bara kamati takribani 8 zimeundwa, zikiwemo za kina Nyalali, zikiwemo sijui za kina nani, za kina Kisanga, sijui tunaelewana. Kero hizi zilikuwepo wakati wa kina Njelu Kasaka na G55. Ile move ya G55, wabunge wa CCM, wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzanzibari hakuwemo hata mmoja. Wale wabunge 55 wote walitoka bara na wakafanya mazungumzo na chama chao. CCM ikakubali hoja zao, likapelekwa azimio la utaratibu wa kuanzisha serikali ya Tanganyika. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likapitisha lile azimio kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika. Nakumbuka jamani, hoja hii sio mpya. Makamati lundo yameundwa, hayajatatua kero za muungano. Rais anasema zimetatuliwa, na mimi nawaambia muungano wowote duniani, muungano wowote, muungano ni kitendo cha hiari. Hivi pana watu wanaungana kwa kulazimishwa? Muungano ni kitendo cha hiari, na hiari inapokoma, hiari inapokoma, ndio Jaji Warioba juzi alikuja anawaambia, alikuwa anasema pale bungeni kwa uwazi kwamba jamani, kwa hali ilipofikia lazima sasa tutengeneze kofia ya kutuunganisha hapa juu, kwa sababu sasa muungano huu hauko tena kisheria. Zanzibar walishakwenda mbali, wana kila kitu chao, na tunakoelekea maana yake ni kwamba mkiendelea kung'ang'ania serikali mbili, muungano utavunjika kwa nguvu. Na ndio Warioba anasema sasa hali ilipofikia tusiuache. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jamani, basi wakati anaondoka makofi yale moja moja. Hapana. Muungano ni tendo la hiari, na mnapolifanya kuwa hiari mnalitengenezea uhalali wa kikatiba na kisheria. Hivi sasa uhalali wa kisheria umekwisha vunjwa. Zanzibar wako sawa, na wakati Zanzibar wanafanya mabadiliko ya katiba yao mwaka 2010, CCM walikuwepo, walikuwa wanatizama huku. Katiba yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania ni nchi, sijui mipaka yake lele, na katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi, mipaka yake na kadhalika. Huku katiba yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar itagawiwa katika mikoa na wilaya, na atakayefanya hivyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katiba ya Zanzibar inasema mikoa na wilaya ya Zanzibar atagawa Rais wa Zanzibar. Wameshachukua sasa hivi kila madaraka muhimu. Leo unaunda tume ina wazee wanaheshimika maskini, wametumikia taifa hili, wameishi na Mwalimu Nyerere. Hao wanaomwabudu Mwalimu Nyerere, hakuna watu wanaomjua Mwalimu Nyerere kama hao kina Warioba. Hakuna watu wana uzalendo na uchungu wa watu kama kina Nyerere, kama kina Butiku. Muungano huu umetengenezwa mikononi mwao, wale wazee wakiona, wakishuhudia, wameutetea maisha yao yote. Jamani, leo wale wazee, maprofesa, wanakili zao, waandishi wa habari waliobobea wako kwenye ile tume, majaji, watu wazito ndio wameunda ile tume. Jamani, wale watu wanapokaa wanawaambia kwa hali ilipofikia Watanzania, lazima mwelekee serikali tatu. Unawapuuza, unawapuuza. Wewe utakuwa mpuuzi kiasi gani?
Na umri wote ule wanasafiri na magari kila kona ya nchi, maskini. Warioba anafika anakaa kijijini, anasikiliza wananchi wanatoa maoni we. Wataalamu wamepoteza muda. Tumetumia zaidi ya bilioni 75 fedha za walipa kodi kukusanya maoni. Na rais wa nchi kwenye hotuba zake anasema tofauti na katiba ya mwaka 65 na katiba ya mwaka 77 kwamba kwa mara ya kwanza wananchi wa Tanzania wanakwenda kuandika katiba yao wenyewe, si ndio? Na wananchi wanaandika katiba yao kwa kusikiliza maoni yao, si ndio? Sasa wananchi wametoa maoni, wamesema wanataka mawaziri wasio wabunge. Wewe rais unakwenda unasema haiwezekani. Mambo matatu ya kumalizia, rais anaendelea kusema pakiwa na serikali tatu patakuwa na vita. Vita. Hii propaganda mnaikumbuka? Wakati mfumo wa vyama vingi ulikuwa unaanzishwa Tanzania, nyie mliambiwa patakuwa na vita, si ndio? Hapa mlipo hapa ni Ubungo, si ndio? Ubungo hapa mbunge wake anatoka upinzani, si ndio? Pana vita hapa. Anaongoza mpinzani sisi. Ni wana utoto tu. Wanasema ukiwa na serikali tatu gharama zitakuwa kubwa. Jamani, kama serikali tatu ni gharama, mbona juzi tumeongeza mikoa na mawilaya na madisi na kila kitu, sio gharama? Kitu cha kwanza. Halafu kitu cha pili, someni rasimu ya katiba muweze kufahamu. Wanasema gharama zitaongezeka, viongozi wataongezeka, muundo utakuwa umeongezeka. Hivi hamjui bunge la sasa hivi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina wabunge 357, sawa? Baraza la Wawakilishi la Zanzibar lina wawakilishi 81, si ndio? Jumla 400 na ngapi? 38, si ndio? Mawaziri, tatizo nchi yetu mawaziri kila siku wapya. Hivi tuna mawaziri wangapi? 60 sijui. Sasa angalia serikali tatu, matumizi yanavyopungua. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wabunge 75, si ndio? Wale kina Warioba mnaona wana akili. Hili la sasa la serikali mbili 357, si ndio? Bunge la Muungano la serikali tatu wabunge 75 na 357. Hivi hata hesabu za kutoa tunajua. Bwana, hoja zipo za kitoto. Katiba hii ambayo inapendekezwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba imeeleza limitation ya wizara 10 na ngapi na tano zimependekezwa kwa utaratibu uliopo hivi sasa. Tokea JK aondoke, washikaji na marafiki zake wote na kila kitu wote mawaziri sasa hivi mpaka Mwigulu. Sasa hao wazee wamekaa wanataka kuja na katiba ambayo itambana mpaka mtu aliyeko madarakani. Sasa kama sasa hivi mlikuwa na mawaziri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 60, chini ya hii katiba mpya mnakuwa na mawaziri 28 ama 25. Hivi 25 na 60 gharama kubwa ni ziko wapi? Jamani, sijui mnaona. Sasa namalizia dhana mbili za mwisho. Moja, rais wetu anaongelea takwimu. Nisikilize, rais anakuja ku question kwamba unajua hata hao waliosema wanataka serikali tatu ni wachache.
Wengi. Rais anasema jambo la kwanza, tume wakati inakusanya maoni nchi nzima, kila siku inaripoti kwa rais. Sijui mnaelewa hicho kitu. Ile tume imeundwa na rais, inaripoti kwa nani? Kwa rais. Wamekamilisha rasimu ya kwanza wakampatia na wakamwambia tumekusanya maoni kwa Watanzania milioni 1 na akasema sawa sawa, akaipokea kwa kumtumia makamu wa kwanza wa rais, nakumbuka Karimjee, makamu wa kwanza wa rais akasoma hotuba kwa niaba ya rais akisifia sana kazi iliyofanywa na tume. Nakumbuka wewe ukiwa rais wa nchi unaletewa ripoti, maoni yamekusanywa kwa watu milioni 1 na kama una hoja unawaambia jamani, hela hizi hapa naongezea bilioni 20 ama 50, nendeni tena mkakusanye maoni kwa watu milioni 1, milioni 2, si ndio? Wewe unaletewa unasifia, wanaendelea na kazi, wanaandaa rasimu ya pili, wanakuletea wewe na rais wa Zanzibar, mnaipokea, mnaisifia, mnawashukuru, mnasema kwa mara ya kwanza kazi ya kihistoria imefanyika katika nchi. Halafu dakika ya mwisho unaenda kuhutubia bunge, unasema hata takwimu hizi sio za kweli. Sasa rais anasema hivi, wananchi walioongelea maoni ya muungano ni 47,820, Zanzibar 19,351, bara 26,625 kwa mujibu wa makabrasha ya tume. Rais anasema ukipiga hizi hesabu vizuri unagundua wananchi waliotoa maoni wale milioni 1 na hawakuongelea mambo ya muungano. Kwa hiyo muungano wao sio tatizo, si ndio? Na rais anasema hawa 50,000 wanaoongelea muungano, tena hawa wachache, asilimia chache wanaopendekeza serikali tatu, hawawakilishi maoni wa Tanzania wote, si ndio? Na sisi wanashabikia hiyo hoja. Sasa tunaweza tu kuwauliza swali jepesi, haki za wanawake, haki za wanawake zilitolewa maoni na wananchi 5,755, 5,000. Alafu haki ziko kwenye katiba. Hivi rais hahoji, hakatai haki za wanawake, si ndio? Haki za binadamu zimetolewa maoni na wananchi namba ya kawaida. Huwezi ukaja kuhoji sampling, kwa sababu sample, kwa wale waliosoma research, sample, tume ilikuwa inatangaza leo tutakuwa Dar es Salaam, Tandika, wanakuja Tandika. Unapongelea sampling, unapongelea sample, kwenda kuchukua sample katika utafiti, maana yake ni kwamba unakwenda na kutengeneza ulinganifu. Tume imekwenda kila mkoa, si ndio? Imekwenda kila wilaya, si ndio? Wewe utadharauje? Utasema sampling ndogo. Tumekwenda kila kona ya nchi. Na sasa kama ukihoji uhalali, mimi nasema mwaka 2010 Tanzania walijiandikisha wapiga kura milioni 20, si ndio? Si ndio? Kikwete kapata kura ngapi? Kura ngapi? Milioni 5. Mnanielewa? Ukiacha wananchi wamempigia kura milioni 5 na anajiita yeye ni rais halali, wananchi milioni 10 na ngapi hawakumchagua Kikwete, si ndio?
Hawakumchagua. Huyu yeye ni rais halali. Umeona eh? Tutaanza kuhoji mpaka urais wenu labda mtoke madarakani sasa. Anahoji sempo. Kwa sababu tume imechukua maoni kwa watu milioni 1 na imemaliza kazi yake. Kati ya wale watu, watu watatu kama walikuwa wanataka pawepo na haki za watoto, tume inaangalia umuhimu wa haki za watoto, si ndio? Inaweka kwenye katiba. UKAWA oye! Nadhani ndugu zangu wa tume watakuja kumaliza kazi iliyobakia, lakini lazima tuseme wazi kwamba ndugu zangu, upotoshaji katika mchakato wa katiba hautamsaidia mtu, na nataka niwaeleze kwa watu wenye uzoefu, mapambano ya kudai katiba mpya ni mapambano ya muda mrefu, ni mapambano ambayo yametoa uhai wa wenzetu wakipigania katiba. Mchakato huu sasa uko mezani. Hatutakubali kwa namna yoyote ile, yoyote, hatutakubali kwa namna yoyote ile, yoyote maoni ya wananchi yadharauliwe. Tutapigana mpaka tone la mwisho la damu. Nasema tutapigana, tutapigana. Na kule bungeni mkituona tumetoka, mkituona tumetoka kwenye milango ya bunge, mjue tunarudi kwa wananchi, hatutarudi mule. Siku mtakayotuona tunatoka, I say, kwanza mchakato wenyewe hauna uhalali. Sana sana vyama hivi vya upinzani vikubwa ndio vimepigania kuwepo kwa katiba mpya. Vikiondoka kwenye mchakato huo, mchakato wenyewe hauna kazi, hiyo katiba yenyewe haina uhalali. Na tukitoka katika mchakato tunaanza mapambano ya kudai katiba mpya. Sawa sawa. Hivi watawala wanacheza? Maana hatukuanza kudai katiba mpya leo. CCM hawakuwa na ajenda ya kutafuta katiba mpya, hawakuwa nayo. Tumepigania katiba mpya sie. Leo wanataka kuandika katiba mpya geresha. Tutakataa hiyo geresha, tutaanza mapambano mapya ya kutafuta katiba mpya. Jambo la msingi, tujipange, tuendelee kushirikiana, tuendelee kujipanga. Pale bungeni ndani wala hatuhitaji msaada wenu, sisi tunatosha. Maana wale hata wakisema zinapigwa mule, wengi wana mavitambi ovyo, kwa hiyo tutawapiga. Kwa hiyo nasisitiza, hamtatuona. Mkituona tunatoka, mjue tunakuja kwenu. Otherwise yakitokea mambo ya kijinga kijinga, tunabanana pale pale ndani na hayapiti pale pale ndani, hayapiti. Nimalizie kwa kusema katibu mkuu amewajulisha hiyo Alhamisi na Ijumaa majaliwa, hatutakubali kuendelea na mchakato wa katiba mbovu, hatutakubali. Tuzidi kupeana elimu, tuzidi kujipatia nafasi, kwa sababu katiba mpya ni yetu sisi wa Tanzania na vizazi vyetu, sio katiba ya watawala. UKAWA oye! Ndugu yangu MC, sasa nikurudishe. Mimi nilitaka kufafanua hayo machache na niwashukuru sana wanakongamano. Nisisitize, tume haijatendewa haki na ni dhambi, na sijui kama wanaotenda vile wanasali ama wanaswali, sijui.
Na kama wanamwabudu Mwenyezi Mungu, sijui ni Mwenyezi Mungu yupi? Haiwezekani hawa wazee, hawa vijana wafanye kazi kwa miezi 20, wanariski maisha yao. Wengine kina Dr. Mvungi wamefariki katikati ya process ile wakiandika katiba ile. Haiwezekani leo wanaitwa wanafiki na viongozi wa CCM. Haiwezekani. Kama kweli Mwenyezi Mungu yupo, wanasema malipo ni hapa hapa. Nawashukuru sana.
Kamanda Julius Mtatiro, naibu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF. Makamanda Dar es Salaam, moto moto kwa watoa mada. Watoa mada wetu wako wawili, watazungumza, kesha mtazungumza. Watazungumza, wakimaliza mtafanya nini? Mtazungumza. Tukimaliza tutakubaliana kwamba sisi Dar es Salaam kuanzia jioni ya leo tunajipanga namna gani kwa ajili ya kuhakikisha kinachojadiliwa bungeni ni rasimu ya Warioba, sio rasimu ya Kikwete na CCM. Tutakubaliana kwamba kikiwaka Dodoma ikavunjika, maana yake wabunge wanapotoka kuja kwa wananchi, sisi Dar es Salaam ndio wa kwanza kuwapokea na tunawasha moto hapa, tunasambaa nchi nzima. Kwa heshima na taadhima, naomba watu wa PA system wapeleke pale chini. Tuanze. Mtoa mada wa kwanza atakuwa Kamanda Sare, ambaye yeye amekuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, amefanya kazi hiyo, ana mengi ya kutueleza ukweli uliomo mle na nini kinafanyika. Sasa naomba tuhamishe vyombo tupeleke pale chini ili tuweze kuanza na mtoa mada wa kwanza.
Tumepata wazungumzaji watatu, wamezungumzia kwa undani kabisa, na mimi na mwenzangu hapa tutaelezea yale mengine ambayo tumehisi wenzetu hawakuweza kuyaelezea. Mimi nimekuwa jukumu kwa miezi 18 kukusanya maoni ya wananchi, na katika jukumu hilo kulikuwa na mambo ambayo kama tume ilipaswa tuyafanye, lakini pia kama tume sisi pia ni Watanzania na sisi pia ni wazalendo, na hakuna hata mmoja katika tume kule ambaye alikuwa pale kwa ajili ya kuvunja muungano kama ambavyo inasemwa hivi sasa. Sote ni wazalendo na sote tunataka muungano, lakini tunataka muungano ambao ni wa haki na usawa wa pande mbili za muungano, na muungano ambao unajali maslahi ya wananchi wa pande zote mbili. Labda kwa ufupi, kwa sababu watu wengi wamezungumza, mimi nitazungumza maeneo matatu. Kwanza ni eneo ambalo mimi naliita kutokuwepo, alafu la pili ni utata wa mambo katika muungano, alafu mambo mengine nitazungumza hapo baadaye. Watu wengi wanafikiri tume tumefanya maamuzi kwa kupitia kwa takwimu. Takwimu ilikuwa ni moja ya chombo tu kutuwezesha kufanya maamuzi, na nitakuja nitazungumzia, ingawa naibu katibu mkuu Mtatiro amezungumzia, lakini nitazungumzia kwa undani kidogo watu wanapopotosha matumizi ya takwimu kwa makusudi. Lakini muungano huu umekuwa kwa miaka 50. Sasa yako baadhi ya mambo yamefanyika au kutofanyika kwa muda wa miaka 50. Imefika wakati au imefika kiasi kwamba mwananchi haamini tena hivi sasa kwamba CCM au serikali ya madarakani inaweza kufanya mabadiliko yote yale ya maana katika katiba hii. Na ndio maana watu wanasema kwamba hapa ilipofika lazima ije katiba mpya, kwa sababu CCM imekuwa madarakani kwa miaka 50 na haikuweza kufanya mabadiliko ambayo hivi sasa inasema inataka kuyafanya. Kwanza, tokea awali kumekuwa na utata. Tumekuwa hatujui muungano huu ni wa aina gani. Utata huo umekuwa ukiendelea mpaka hivi leo. Tunajidanganya, ni moja, ni mbili, ni tatu, ni shirikisho, ni kadhalika. Lakini Nyerere ambaye watu wengi wanapenda kumnukuu, hata CCM wanamnukuu katika maeneo ambayo wanapenda. Katika kitabu kinachonukuliwa sana na CCM Kinachoitwa Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, kurasa 15, Nyerere anazungumza mambo mawili kuhusiana na shirikisho. Kwanza anasema iwapo katika hali ya ukweli kabisa utazungumzia muungano wa zaidi ya nchi mbili, basi kuna njia mbili tu. Ya kwanza ni kuwa na serikali moja, lakini ikiwa muungano ule ni wa nchi mbili au zaidi, basi njia ya pili ni shirikisho. Utajiuliza kwa nini Nyerere hakutekeleza hilo? Mimi hilo siwezi kulihukumu, lakini alisema ndani ya kitabu chake hicho. La pili, Nyerere alisema kwamba iwapo itatokezea Jumuiya ya Afrika Mashariki itaunda shirikisho, katika ukurasa huu wa 15, basi kuna njia mbili. Kuna njia moja ni kwamba ama uwe na serikali ya shirikisho yenye serikali tano nne, kwa maana ya Kenya, Uganda, Tanzania na Zanzibar, au uwe na shirikisho ambalo Zanzibar inaingia peke yake katika muungano wenyewe. Kwa maana nyingine akasema ikiwa Tanzania itaingia katika muungano huo wa shirikisho kesho, atumaini hilo kesho, basi kwamba lazima Zanzibar iingie kama serikali kamili katika shirikisho la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Huyo ni Nyerere katika kitabu cha hicho alichokisema. Sasa katika hali nyingi mambo haya hayakuwa yakifanywa, lakini pili, hivi sasa kumekuwa hakuna mipaka halisi juu ya muungano. Tatu, kuna mgongano wa majukumu unaogongana. Wazanzibari wamekuwa wakilalamika, tunasema tuna mawaziri ambao ni mawaziri wa muungano, lakini mawaziri wa muungano ambao hawasimamii mambo ya muungano, wanasimamia mambo ambayo si ya muungano, kwa mfano elimu, kilimo na kadhalika. Ili kwenda kutafuta msaada, kwa sababu Tanzania kwa mujibu wa uongozi uliopo wameifanya iwe ombaomba, inabidi tuende kutafuta misaada nje. Baada ya miaka 50 tunashindwa kujitegemea, basi na yule kiongozi anaondoka na msafara, anaondoka kwenda kuomba, lazima aondoke na barua ya kuwakilisha nchi. Lakini anapokwenda waziri yule ambaye si wa muungano, lakini anachukua mamlaka ya muungano, anakwenda kuomba kwa niaba ya Tanzania, wakati yeye kihalali kabisa si waziri wa Tanzania. Lakini inapotokezea pia kwamba anakwenda na waziri kutoka Zanzibar, hata siku moja waziri kutoka Zanzibar hajapewa ile instrument ambayo ndio hiyo barua ambayo anapewa yule kuwakilisha. Na mbaya zaidi, wakati mwingine anakwenda mkurugenzi wa idara amefuatana na waziri kutoka Zanzibar, basi ile barua rasmi anapewa ule mkurugenzi, na katika meza ya mazungumzo anakaa ule mkurugenzi mbele na waziri kutoka Zanzibar anakaa nyuma. Hiyo ndio hali ambayo inatokezea na mawaziri wa Zanzibar wamekuwa wakilalamika. Lakini pia kutokuwepo na mfumo wa uchangiaji. Hivi sasa kumekuwa na kelele nyingi kwamba Zanzibar haichangii, lakini ukimuuliza mtu yote hivi sasa mfumo wa uchangiaji wa muungano uko vipi, haueleweki. Mwaka 84 kuliundwa tume ya pamoja ya fedha. Tume hiyo mpaka hivi leo sijui miaka mingapi imeshindwa kufanya kazi. Kwa hivyo Zanzibar inaposema kwamba haitaki kuchangia kwenye muungano, kwa sababu wanasema tuchangie kiasi gani katika bajeti ipi? Hakuna bajeti inayoeleweka juu ya muungano kwa sababu kuna mchanganyiko. Fedha za muungano zinatumika kwa Tanganyika na kwa Tanzania. Kwa hivyo Zanzibar huwa inasema mpaka waeleweshwe, na hiyo tume imefafanua na imechambua kwa undani juu ya fedha zote ambazo zinaweza kutumika katika muungano, lakini kwa ajili ya maslahi yake, kwa ajili kwamba itaonekana kwamba kiasi fulani kinatumika Tanganyika, serikali ya muungano mpaka leo tume hiyo haijaiunda. Sawa sawa na migogoro ya kikatiba, mpaka hivi leo serikali ya muungano imeshindwa.